Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Tatu, waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura 6 mstari wa 11 mpaka wa 16. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaoshurutisha kutahiriwa, maksudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu, kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sheria, bali wanataka ninyi mtahiriwe wapate kuona fahari katika miili yenu. Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu ulisulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam kwa Israeli wa Mungu. Neno la Mungu.
Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kupata nafasi ya kufika Rubuga. Kwa hiyo najisikia furaha kufika kwenu hapa Rubuga Misioni, kushirikiana nanyi katika ibada hii ya leo, tupate nafasi ya kufahamiana, kutiana moyo, ili kazi ya Bwana katika eneo hili ambalo ni kubwa na lenye watu wengi iweze kushika mizizi na watu wake waweze kukombolewa na kuishi chini ya ulinzi wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo somo letu la mahubiri kama mlivyosikia linatualika sote kuwa na maisha mapya ndani ya Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo sasa ni wiki ya tatu amefufuka. Anaendelea kujifunua kwa watu mbalimbali na makundi mbalimbali ili watu wapate kuamini. Si mnajua kifo kikitokea cha mtu maarufu mara nyingi kunakuwa na taharuki. Kunakuwa na taharuki. Wengine hawawezi kuamini kama amekufa. Wengine wanatafuta sababu kwa nini amekufa. Sasa kwa hili la Yesu ni zaidi, kwa sababu alikufa akafanya nini? Akafufuka. Sasa kabla hajafa kulikuwa na watu hata hawamwamini, si ndio? Walikuwa na mioyo migumu, hawajafanya nini? Yaani kabla hajafa walikuwepo wasiomwamini. Sasa amekufa akafufuka, hawa wataamini? Wasingeweza kuamini. Kwa hiyo ndio maana kanisa limetenga majuma manne, tutamaliza Jumapili ijayo, ya kumweka Yesu aliyefufuka azunguke, ajifunue kwa watu, hata wale ambao walikuwa waamini sasa wafanye nini? Na humo ndio walikuja kukutana mpaka na akina Thomas, wakasema mimi siamini. Amekufa akafufuka, haiwezekani, mpaka niweke vidole kwenye nini? Kwenye makovu ya misumari yake nione. Kwa hiyo Bwana Yesu yuko katika ziara ya kujifunua kwa watu mbalimbali. Mimi sio Yesu, lakini nataka kuambiani leo Yesu amekuja Rubuga. Anataka kupitia neno lake ajifunue kwenu, awaonyeshe kwamba amefanya nini? Amejifunua, sio mimi, bali kupitia neno lake tunataka tusikie habari za Bwana Yesu mfufuka. Ndio maana tumeanza na antifoni, haleluya, Bwana amefufuka, haleluya. Tunaimba hiyo kwa wiki ngapi? 4. Sasa Siku ya pili baada ya kufufuka, ile Pasaka ya pili, mtakumbuka kanisa lilitualika kutembea na Yesu katika maisha mapya, kutembea na Yesu aliyefufuka. Injili zote zimeeleza habari za Yesu kujifunua kwa watu mbalimbali. Sasa somo letu la leo la mahubiri halitoki kwenye Injili, linatoka kwenye waraka, kwenye nyaraka za Mtume Paulo. Tumesikia Mchungaji Cosma ametusomea kutoka waraka kwa Wagalatia sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 16. Sasa somo hili nalo ni ufunuo wa kipekee tofauti na ule wa Injili. Wote mnamjua Mtume Paulo, habari zake mmezisikia, mmezisoma. Wale msiomjua, naomba nimtambulishe kwenu Mtume Paulo ambaye maneno yake leo yanatuongoza katika mahubiri. Kabla hajaitwa Paulo alikuwa anaitwa Sauli, si ndio? Kazi yake ilikuwa nini? Hapa nikianza kuinua watu waeleze kazi yao, kuna wakulima, kuna walimu, kuna wainjilisti, kuna wafugaji. Ungemuinua Paulo akiwa Sauli, kazi yake ilikuwa ni nini? Wengine wanasema kushona mahema. Mahema ameanza kuyashona baada ya kuongoka. Kabla ya kuongoka kazi yake ilikuwa ni kulitesa kanisa. Yaani kazi yake ilikuwa ni kufanya nini? Kulitesa kanisa. Alikuwa mtesaji wa kanisa. Aliua wengi waliomkiri Kristo, alitesa wengi waliomkiri Kristo, alisambaratisha vimitaa vidogo. Alipokuwa akisikia kama nyinyi mlivyo hapa Rubuga, labda Sauli yuko kule Rukajanga, akasikia huko Rubuga kuna watu wanakusanyika kila siku ya Jumapili usiku mahali fulani. Make wakati ule ilikuwa ni vigumu sana kukusanyika mchana. Yaani ukibatizwa au ukamwamini Kristo, mnatafutana kwa ishara kama magaidi. Mnapanga jioni mkutane wapi? Gizani. Na mahali mnakokutana hata mshumaa hamuwashi. Mnakaa gizani, mnaomba, mnaimba taratibu ili sauti zisitoke wapi. Kwa hiyo kazi ya Paulo ilikuwa ni kama mpelelezi. Mpelelezi wa kutafuta hivi hapa wale jamaa wapo. Anatokea mtu Habibi Shua Tibawayo, na hata enzi hizo walikuwepo. Anakwenda anamwambia Paulo, anasema jioni wamepanga kukutana kwa fulani. Paulo anakwenda, ndio wamekusanyika, anafika, anakamata, anapiga, anaua, anasambaratisha. Kwa hiyo mitaa mingi ilisambaratishwa na Mtume Paulo. Sasa baada ya Yesu kufufuka na hatimaye akapaa kwenda mbinguni, mwezi ujao tutakuwa na siku ya kupaa. Akafufuka, akajifunua, baadaye akapaa kwenda mbinguni. Bado Bwana Yesu alirudi kwa njia fulani, akajifunua kwa Sauli. Sauli akiwa njiani kwenda kazini kule Dameski, alikuwa amepata habari kwamba kuna mtaa wa Dameski. Sasa ule Dameski tuite ni Rubuga. Sauli akapata habari kwamba kuna Wakristo wapya wameanza kazi kule Rubuga. Sauli akafunga safari anaenda Rubuga. Akiwa njiani kabla ya kufika Rubuga, labda ndiye alikuwa amefika Kitochenkura, akamwanga mkali ukatokea, akaanguka chini, akasikia sauti inamuuliza, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Sauli akauliza, kwani wewe ni nani? Huyo akasema, ni mimi Yesu unayefanya nini? Unaye nitesa. Mpaka hapo tumeelewana? Askari ametumwa kutoka Kayanga kuja kuwakamata, kuwapiga, kwa nini mmekuwa Wakristo Rubuga? Amefika Kituo Chenkura, akapigwa na radi, akaanguka chini, akasikia sauti inamwambia, kwa nini unafanya nini? Unanitesa, unakwenda Rubuga kuua watu? Huyu akasema, wewe ni nani? Akasema, ni mimi Yesu unaye. Si ndio ufunuo wenyewe huo? Tikwa kuhabukirwa. Kwa hiyo Sauli yahabukirwa, Yesu amejifunua kwa nani? Mtesaji wa kanisa anapata neema ya kufunuliwa. Bwana Yesu mfufuka anajifunua kwa mtesaji wa nini? Na hii si kawaida. Sisi tungetamani Bwana Yesu akifufuka ajifunue kwa wale walioamua kuteswa kwa ajili yake, kuteseka pamoja na wale mitume 12, si ndivyo mnavyopenda eh? Yani aje hata sisi kibinadamu tuko hivyo eh? Mchungaji, askofu akifika kwenu mngetamani akae na nyinyi tu, uaminifu wa kanisa, mnaojenga kanisa, mweliaka mkono, mnafanya kila kitu kwa ajili ya kanisa. Sasa akifika hapa nyinyi akawashiki akaenda kwa wasio wa Kristo, mnajisikia? Si mnachukia? Iliwahi kutokea kule kwetu ninakozaliwa nyakati hizo za misioni. Akaja mchungaji mmoja kutoka Bukoba, akaenda na wahudumu kutembelea vitongoji. Sasa wakaenda wakafika nyumba moja, wakakuta mzee mmoja yuko uchi kabisa wa mnyama, hana nguo. Kwa hiyo wakaingia pale kwake wakaomba. Mhudumu mmoja akachukua akamguo kaka akamfunika. Sasa walipofika kanisani, mchungaji aliporudi kule Ihembe, alipoenda kutoa ripoti Bukoba, wakafungua container akachukua mitumba fulani akaileta. Mwezi uliofuata alipokuja akasema, hizi nguo mpelekee yule mzee tuliyekuta yuko uchi. Basi akampa kijana mmoja akampelekea. Kumbe wahudumu wakanuna, lakini hawakumwambia mchungaji. Mwezi uliofuata mchungaji aliporudi kwenye ibada, wakagoma wote kushiriki meza ya Bwana. Wakasema, nenda mtafute yule mzee uliyemletea nguo, ndiye aje afanye nini? Aje ashiriki. Sisi hatu, yani sisi tunashinda kanisani, tunapalilia, tunafanya usafi. Sasa wewe unakwenda unaleta nguo, unawapatia hawa, sisi unatuacha. Mchungaji akawaambia akasema, nenda na nyinyi mvae, mvue muwe uchi niwaletee nguo. Sasa nalisema hili kusisitiza jambo moja. Bwana Yesu amefufuka. Ndiyo amejifunua kwa watu wake. Lakini katika somo hili amejifunua kwa wale waliokuwa wakitesa kanisa tusiotegemea. Bwana akaenda kujifunua kwao. Kwa hiyo leo tunajifunza juu ya ufunuo wa pekee. Ufunuo wa pekee. Sauli akaokoka, akabadilika, na jina likabadilika. Badala ya Sauli akawa nani? Paulo. Akahubiri Injili kwa kanisa alilokuwa analitesa. Najua hii nayo ni adhabu eh? Kanisa ulikuwa unalitesa, utaki liwe na watu. Sasa unaanza kutafuta watu ili waingie wapi? Kanisani. Siku ya ufufuo nilikuwa nawaambia watu nikasema hakuna adhabu mbaya ninayoifahamu kama kumuua mtu alafu akafufuka akaendelea kuishi na wewe. Utajisikiaje wewe? Utatamani uende kifungoni ukae huko. Lakini mtu umemuua, umetumia jitihada kubwa ukamuua akafa, ukazika. Halafu siku ya tatu akafanya nini? Akarudi akaishi na wewe. Unafanyaje? Unafanyaje? Kama mnapata shida, mmekamata mwizi, sijui mtu fulani, mmepeleka polisi, akafika kule sijui akahonga au akadhaminiwa, akarudi kijijini, mkaishi naye, mnalala salama eh? Sasa huyu sio swala la kupelekwa polisi. Walifanya nini? Walimuua, amefufuka, amerudi, anaishi nao tena kwa kiroho safi, sio kwa chuki. Sasa Sauli anaanza kuhubiri, kulijenga kanisa alilolibomoa, kanisa likaongezeka, likaongezeka. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kanisa likaongezeka, likatawanyika, likafika mpaka huku kwetu. Mtenda dhambi mkuu akageuka kuwa mhubiri mkuu wa neno la Mungu. Sasa katika somo letu Nawarudisha katika somo letu. Si mmelisikia amesomea mchungaji Cosima. Anasema sasa haya nyinyi wa Galatia nawaandikia tena kwa herufi kubwa. Ndivyo alivyotangulia kusoma. Nawaandikia tena kwa herufi kubwa. Aliwahi kufanya kazi kwao pale Galatia. Lakini alipoondoka baada ya kufanya kazi pale, wakaja wataabishaji wakahubiri injili nyingine isiyo ile aliyoihubiri awali. Hayo hata siku hizi yapo, si ndio? Mwinjilisti anakuja hapa anatafuta Wakristo, anawahubiria, anawaingiza, anawaleta kanisani. Mchungaji anakuja anabatiza, kama leo nimebatiza hapa sijui 13, lakini nikiondoka wanakuja wale, mnawafahamu wale, huku wapo hawapo? Wale wanaokuja wanawaambia nyinyi hamjaokoka, hamna roho, hamna Roho Mtakatifu, sijui hamna nini na nini, njoni huku kwetu, huko kwenu hapana, hakufai. Wapo hawapo? Wapo, si ndio? Sasa akasikia Paulo kwamba hao wameingia usharika wa Galatia, wanafundisha njia nyingine tofauti na ile aliyoifundisha yeye. Tumeelewana? Sasa ndipo anaandika maneno haya. Hawa waliokuja kufundisha wakaja wanakaza sheria na masharti kwamba ili uwe Mkristo sahihi, uwe Mkristo safi, ni sharti utahiriwe. Kutahiri mnakufahamu eh? Sasa hapa sijui akina mama walihesabika wapi. Hilo msiniulize kwa sababu alikuandikwa hapo. Sawa sawa. Hilo msiniulize. Lakini wakaja wanaofika, akasema hey, nyinyi mmekuwa Wakristo? Akasema ndio tumekuwa Wakristo. Mmetahiriwa? Akasema hapana, amewadanganya huyo. Huwezi kuwa Mkristo bila kufanya nini? Bila kutahiriwa. Kwa hiyo watu wakaanza kuwa na mashaka juu ya ubatizo wao. Sasa leo hapa mkihubiri akapatikana Muislamu, si ndio? Akaamua kubatizwa kwa Mkristo na alishatahiriwa, mtatafuta ile ngozi yake muirudishe? Sasa kuna Wakristo waliongoka, Wayahudi walikuja wametahiriwa saka Wakristo, lakini wakakutana na Wakristo wengine wa Kiyunani ambao wao walikuwa hawakutahiriwa lakini ni Wakristo. Sasa watu wanakuja wanasema, nyinyi ambao hamjatahiriwa, mmeliwa kekundu, mpaka mfanye nini? Mtahiriwe ndio mtakuwa Wakristo. Sasa Paulo katika somo letu anawajaribu kuwafundisha. Hili likaleta mgawanyiko katika mtaa wa Galatia kati ya Wakristo waliotahiriwa na wale wasiotahiriwa. Yaani hata uwe na imani, unafunga, unakemea pepo, unatoa sadaka, unashiriki meza ya Bwana, unaimba kwaya, wewe ni mzee sijui wa nini, mhudumu, kama hujatahiriwa wewe sio nani? Hujakamilika. Ndipo Paulo akasimama, amenyoka, akasema maneno haya. Anasema, kwa maana kutahiriwa au kutotahiriwa si kitu kwangu. Kitu cha maana ni maisha ya watu kubadilika kuwa mapya. Bwana asifiwe. Kutotahiriwa au kutahiriwa sio kitu kwangu, anasema Paulo. Anasema kwangu cha maana ni kwamba maisha ya Wakristo yawe mapya ndani ya Kristo Yesu aliyefufuka. Kwa nini anafanya hivyo? La kwanza, yeye kama mlivyomsikia akisema katika mstari wa 12 na 13, anaona msalaba unatosha, kwamba pale msalabani Golgotha yote yaliishia hapo. Mmoja alikufa kwa ajili ya wote na amefufuka kwa ajili ya wote. Kwa njia ya msalaba ulimwengu umeshindwa, umesulubishwa, amesema mwenyewe. Kwa hiyo utahiriwe ustahiriwe, uongeze chochote katika msalaba. Msalaba unafanya nini? Unatosha.
Lakini sababu ya pili ya Paulo kupuuza kutahiri, anasema kutahiri ni sheria ya Kiyahudi. Wewe ukizaliwa ni Myahudi, huwe unaamini hujaamini, sharti ufanye nini? Utahiriwe. Kwa hiyo wanatahiri mwili, hawatahiri roho. Tumeelewana? Kutahiri ni sheria, lakini Paulo anasema hata hao wenyewe waliotahiriwa hawashiki sheria, lakini wanataka nyie mtahiriwe ili wapate kujivunia miili yenu. Wao wametahiriwa, sheria waishiki. Si wametahiriwa kwa ajili ya Torati? Ni sheria. Wametahiriwa, sheria wafanye nini? Lakini wanawataka nyinyi mtahiriwe ili wajivunie, waseme fulani ndiye nilimsaidia kufanya nini? Kutahiri. Sawa sawa. Niliwahi kusikia wakati fulani kulikuwa na biashara fulani ya ajabu inapita pita huko vijijini. Watu wanapita kutahiri watu kwa ajili ya usafi, si ndio? Wanatahiri kwa ajili ya kutunza usafi. Lakini zile ngozi wanazitunza, wanaenda kuzitolea mahesabu kwa waliowatuma kwamba hawa wote tuliowatahiri wamekuwa wa dini yetu. Mnanielewa eh? Wewe hujageuka kuwa dini, hujageukia dini. Umetahiri kwa ajili ya usafi, lakini ngozi yako anapeleka kupata hela. Kila ngozi $100. Anasema hizi ngozi zote hizi, wote hawa ni watahiri wamegeuka wamekuwa nini? Hiyo dini nyingine. Kwa hiyo wanawatahiri ili wajivune juu ya miili yenu. Mchungaji Cosma, nitafutie huo mstari. Wajivune juu ya miili yenu. Nafikiri mstari wa 13 au wa 14.
Kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya.
Endelea.
Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam kwa Israeli wa Mungu.
Rudi ule mstari wa kabla.
Kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sheria, bali wanataka ninyi mtahiriwe wapate kuona fahari katika miili yenu.
Amina. Kwa hiyo wao wametahiriwa, lakini sheria iliyowafanya watahiriwe hawaishiki. Lakini wanataka nyinyi mtahiriwe. Lakini kwa kutahiriwa kwenu wao wanatafuta sifa, wapate cha kujisifia juu ya miili yenu kwa vile mmetahiriwa kwa maongozi yao. Yaani ushindwe kuamini, wewe umeshindwa kuamini, ukimbilie kukata mwili wako, ndio hilo ndio likuokoe. Kwani kilichokuwa kinakuzuia kuokoka ni govi? Kwamba ndicho kilikuwa kinakuzuia kuokoka. Kwa hiyo sasa wakiliondoa tu, wewe unafanya nini? Unaokoka. Ndio nilikuwa nawaambia watu. Hata watu fulani walikuwa na hoji habari ya ubatizo wa watoto, si ndio? Wapo hata huku wapo, kwamba watoto wasibatizwe, wasubiri wawe watu wazima, kwa sababu wao wanafikiri haya maji tunayobatiza ndiyo yanayoondoa nini? Dhambi, kwamba tuwaweke mtoni, wakiinuka dhambi zote zimefanya nini? Nikasema sasa mnasumbuka na nini? Simjenge mabafu mengi na sabuni muweke. Kama dhambi zinaoshwa na maji, nenda kaoge tena, uanze asubuhi mpaka tafuta na sabuni na maji ya moto na dodoki, oyekute mpaka ojireki oyere, dhambi zimeisha. Kwa hiyo maji tu hayatoshi kuosha dhambi. Kukata hiyo ngozi hakutoshi kukufanya wewe kuwa Mkristo. Ndicho Paulo anachojaribu kusema hapa, na natamani kingeingia katika vichwa vyenu. Yaani kukata ngozi tu, hatuokolewi na hiyo ngozi, tunaokolewa kwa neema ya Kristo aliyesulubiwa msalabani. Sasa wapendwa, tunaalikwa kuanza maisha mapya ndani ya Kristo mfufuka. Paulo aliwaandikia Wakorinto kabla, na ndiyo neno kuu, ndio haya ya siku ametusomea mchungaji Buchocho. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, Tazama yote yamekuwa mapya. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Ukisha kuwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamefanya nini? Yamepita, unageuka kuwa kiumbe kipya. Sasa watu wengi baada ya kuingia Ukristo, na hata hapa wapo, wanateswa na mambo ya zamani kuliko yaliyopo na yajayo. Paulo anatualika tuachane na ya zamani na kukumbatia mapya, tupate hali mpya ndani ya Kristo Yesu aliyekufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa ndugu zangu wapendwa, napenda haya ninayoyasema muyazingatie kwa sababu ni muhimu sana, ndiyo hali halisi hivi sasa. Adui wa Ukristo, nikiwauliza hapa nitajie maadui watatu wa Ukristo, watu watakimbilia kutaja dini nyingine kwa sababu ya chuki zao za kidini. Kuna wengine watasema adui wa Ukristo ni Uislamu, waongo. Adui wa Ukristo ni upagani, waongo. Adui wa Ukristo sijui ni dunia ya kisasa, uongo. Au sio maadui wa Ukristo. Adui wa Ukristo ni Wakristo wenyewe waliobatizwa wakawa Wakristo lakini hawakubadilika. Ndio adui wa nani? Wakristo. Tuache kutafuta wachawi. Yaani adui wa Kristo wa mtaa huu wa Rubuga wamo humu ndani, hawako nje. Ndio ni mbarangirira hati yao. Maadui wa Rubuga, wa mtaa wa Rubuga hawako kule, wako wapi? Hapa hapa ndani. Ndio hao Mtume Paulo leo anaotuhubiria. Hawataki kuachana na ya kale. Yaani mtu anakuwa Mkristo, kabla Mkristo alikuwa anafanya A, B na C. Anakuwa Mkristo anaendelea kufanya A, B na C, anaongeza na D. Sasa mnajiuliza huyu Ukristo mmemsaidiaje? Kabla hajawa Mkristo, hajamjua Kristo, alikuwa anafanya A, B, C. Akabatizwa akawa Mkristo, akasimama mbele yetu, tukatendeleza, tukafanya nini? Fulani amekuwa Mkristo. Alafu akaanza kufanya A, B, C na nini? Na D. Huyo ndiye adui wa kwanza wa Ukristo. Achana na hao wengine, na wao wana maadui zao. Sisi maadui zetu ni Wakristo wasiobadilika na kuishi maisha mapya ndani ya Kristo mfufuka. Wana majina ya kuitwa Wakristo, anasema Yohana. Wana majina ya kuitwa Wakristo lakini sio Wakristo. Ni viongozi, wanashiriki sakramenti, lakini mioyo yao haijabadilika. Hawa hata ukiwatairi hizo ngozi zao za mbele haisaidii chochote. Mwizi ukimtairi anaacha kuiba. Mzinzi ukimtairi anaacha kuzini, tena ndiye anazini zaidi, si ndio? Mnanielewa eh? Hawa hawahitaji ukate ngozi yao eti ndio wao Wakristo wazuri. Hawahitaji. Hawa wanahitaji kutairiwa mioyo yao kuliko ngozi zao. Na utawasikia hata hapa wapo, utawasikia wanahimizana, sasa tuache kutoa sadaka kwa sababu huyu mwinjilisti sisi hatumwamini. Tuache kutoa sadaka kwa sababu huyu mchungaji ni mbaya, mpaka askofu alete mchungaji mwingine. Tuache kutoa sadaka kwa sababu huyu askofu huyu, nyie mnamwonaje huyu askofu? Hapana, mimi sadaka yangu nitapelekea maskini wengine. Hawapo hapa eh? Au ukiwatairi, ukikata ngozi yao inawasaidia chochote? Nukujuisuga bwabo busha akamba kabo no banoshesha kenki akubusha. Hawa wanahitaji kutairiwa mioyo yao, sio miili yao.
Utawasikia sasa, tuhamie madhehebu mengine kwa sababu michango hapa imekuwa mingi. Michango imekuwa mingi, twende madhehebu mengine, kana kwamba huko wanakokwenda hakuna nini, hakuna michango. Wapo hapa au hawapo? Ehe, utawasikia tugome kuimba, tugome wanakwaya, tugome kuimba kwa sababu mzee amekula mavuno. Wapo hapa au hawapo? Tuandamane, tufanye maandamano kwa sababu askofu amepiga simu kwa mwanamke fulani. Ulitaka apigie mwanamume? Tugome, tugome, tugome. Askofu amepiga simu kwa mwanamke. Tugome, tugome, tugome. Tuandamane, tuandamane, tushike mabango. Nyie mlikuwa mnakuja kanisani kwa sababu ya askofu? Ni manya hapa beja kuchoma askofu mbwenu. Batura batachoma tibali wao. Ni wao walikwenda kuandamana. Kristo hawamjui, wanachotaka ni nani? Askofu. Sasa hawa hata ukiwatahiri utawasaidia? Wanahitaji kujua neno la Mungu na neema ya Mungu ambayo imewafunika kupitia Kristo Yesu aliyekufa na kufufuka pale msalabani. Neema hiyo ya kuwaonyesha ukuu wa dhambi zao, uzito wa dhambi zao kuliko uzito wa dhambi za wenzao. Mara nyingi hao wakina tuandamane wanachoangalia ni dhambi za wenzao, hawaangalii za kwao. Ndugu zangu, ukiyaona hayo, hizo ni dalili za kutotahiriwa mioyo. Leo tunaalikwa kubadilika. Tunaalikwa kubadilika na kuwa na maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Tujue kusudi la sisi kuja kanisani. Tujue kusudi la sisi kubaki ndani ya Kristo. Si kwa sababu ya mtu yeyote. Askofu, mchungaji, mwinjilisti, mhudumu hakutufia msalabani. Aliyetufia msalabani ni nani? Ni Yesu. Aliyefufuka kwa ajili ya dhambi zetu ni nani? Ni Yesu. Sio askofu, sio mchungaji. Huyu askofu akifanya ushetani wake atajuana na Mungu. Sisi tunakuja kanisani kumwabudu Mungu aliye hai. Huo ndio wito wa Paulo, maisha mapya ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Tunaalikwa mimi na wewe na nyinyi mitaa michanga mnaoanza, na wasihi sana, msiige mambo mabaya ya mitaa ya zamani. Anzeni upya, mbaki katika upendo wa kutambua neema ya Kristo. Kristo aliyewafia msalabani, Kristo aliyewafufukia, Kristo anayewabariki katika nyumba zetu, Kristo anayewabariki katika kazi zenu, Kristo anayewaita kila siku katika upya wa maisha. Mshike huyo, achaneni na yale mambo ya dunia ya kuigaiga ambayo hayana ustahimilivu, hayana uendelevu, yanawapotosha na kuwaondoa katika imani. Na yakisha waondoa katika imani, eti mnaanza kukimbia mara hama dhehebu, nenda huko. Kwani huko utakuta Yesu mwingine wa kijani? Zunguka madhehebu yote, kama hujatahiri moyo wako haitakusaidia. Kinachohitajika kutahiriwa ni nini? Moyo wako. Mwishie Kristo, mpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili utofauti wa mambo ya kale na ya sasa uweze kufanya nini? Kuonekana. Zamani katika kijiji fulani kuna mwanamume fulani, yeye alipokuwa akienda akanywa, tangu kule anakolewea mpaka nyumbani kwake, njia nzima anabweka kama mbweha, amuka. Yaani kila mmoja kijiji anasema fulani leo ndiye anaelekea wapi? Nyumbani. Wakati fulani akafa. Akafa. Kukawa kimya. Mzee mmoja ambaye aliwahi kuwa mgurusi, lakini baadaye na yeye akaanguka katika mitara, akasema sasa nimeamini kweli, omuze gumuntu nguchwebwa rufu anga Yesu. Hati angalia siku hizi hatusikii tena kelele kwa sababu fulani amefanya nini?
Amekufa. Ngarau hata hilo likaonyesha mabadiliko, kwamba kifo kimeleta nini? Mabadiliko. Sasa sisi hatutaki kifo kilete mabadiliko, tunataka Kristo alete nini? Kwamba wewe unayeishi kwa kubweka bweka kama mbweha wakati wewe ni mwanadamu, umpate Kristo abadilishe maisha yako. Tukitazama tuseme nankabirwe abeireki. Tukama nankabirwe byabeire umuntu, kana kwamba alikuwa amesha kuwa nini? Mnyama. Hamjawahi kusikia huo msemo? Bati nankabirwe byagizireki abeire umuntu, kwana akabali ki? Akayabeire kigunju. Lakini kwa sababu ya Kristo sasa amekuwa mtu. Kama Ukristo wako haujaleta mabadiliko yoyote katika maisha yako, unajidanganya. Ninyenda kubagambira nimuhigi migare busha, nimweremesa busha, kamuraba nimwija mu kanisa, kyonka Kristo atakalesire mabadiliko mu maisha ganyu, unapoteza muda wenu. Faida ya Kristo ni hii anayoisema Paulo, kwamba kwa njia ya Kristo ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Okaba noyehoza otarikugarura, kyonka ku wamaze kuba Omukristo birwe noyehoza nogira ki? Nogarura. Nukwetonga noyetonga mwenyewe, kyonka nyine ibanja lya nanka. Akirako twakagira ki? Twakabona. Toto obu yabaire atari Mukristo akaba nazurumu, mbwenu kabaire Omukristo. Wala hatuhitaji mambo makubwa, kwa sababu kuna wengine wanakuja wanafikiri mambo makubwa, unene kwa lugha, ufukuze mapepo. Hayo huo ni uongo mtupu. Tunataka mabadiliko yako binafsi. Obere nweigaza mbwenu ekibanja kyawe kirige, tuti ogwo arokokire. Kyonka orokokire, kyonka ekibanja kyawe kigizire ki? Kigei. Sasa Ukristo gani? Januari mpaka Desemba iwe oshaka sokoni, mbwenu korokokire nogenda kuguza sokoni, tuti ogwo agizire ki? Arokokire sawa sawa. Kyonka orokokire buli kanya ni kibaba ky'amajuta noruga mujajaro, kibaba ky'amajuta noruga mujajaro. Huo ni wokovu gani? Badilika. Huu ni wito wa mabadiliko ya kuwa wapya katika Kristo Yesu. Huo ndio wito ambao Mtume Paulo anatupatia. Basi ndugu zangu wapendwa, Mungu atusaidie sana ili yaweze kupatikana matunda katika imani tuliyoipata. Wanaotuona tunakotembea, tunakopita, wajisikia waseme kweli Kristo ana maana na fulana amekuwa hivi. Kristo ni umugasho. Kristo ni waki? Ni umugasho. Na hili ndilo neno la Mungu. Tushukuru Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu umenena nasi katika neno hili. Endelea kunena nasi mmoja mmoja, kama kundi na katika nyumba zetu zote. Tutembelee, tubadilishe, tukuzalie matunda mema. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.